Shukran Hussein kuangazia masaibu ya watoto hao. Je, wajua kwamba kulingana na jamii ya Wanandi mwanamke anaruhusiwa kuolewa na mwanamke mwenzake? Ni tamaduni iliyofuatwa kuwapa fursa wanawake tasa kupata watoto, ila hawana ruhusa ya kujamiana. Saida Swaleh na mengi kuhusu taarifa hiyo.
Umri wake wa miaka 95 haumruhusu tena kutembea peke yake. Pole pole anashikiliwa ili apate hatua. Kijijini wanamuita Gogo, jina la Kikalenjin kumaanisha nyanya. Yeye ameoa wanawake wawili. Naam, ni mwanamke lakini ana wake wawili. Hii ni kulingana na mila za Kinandi zinazompa mwanamke tasa idhini ya kuoa mwanamke mwingine.
Ile kubwa hapana iko hapa karibu, iko kazini.
Kwetu tunamuita gogo, hatumuiti baba, ngawaje kama tungesema ni baba.
Gogo Magdalene aliolewa na mwanawe Koitalel Arap Samoei, lakini hakupata watoto naye na kulazimika kufuata mila inayomruhusu kuoa mwanamke kwa minajili ya kupata watoto, mila inayofahamika kama Kelal Mat. Hivyo basi Gogo akaoa wanawake wawili na kupata watoto 12 na wajukuu 20.
Wakati ya Wanandi ukikuwa umekosa watoto at least mpaka watakupea tu, wanasema tu wanakuashia moto. Yani njewe yako ni kukuwezesha uwe na watoto.
Ndoa ya aina hii haiwapi ruhusa ya kujamiiana. Hivyo basi wake walioolewa na Gogo wanajipatia mwanamume atakaowapa watoto, lakini watoto hao watakuwa wa Gogo Magdalene na wala sio wa mwanamume huyo.
Maisha yetu ilikuwa mzuri, tulilelewa maisha mzuri ya heshima, tulilishwa vizuri, tulisomeshwa mpaka wa sasa.
Maisha ya Gogo ni kama yale ya mwanamume, desturi hiyo ikimpa ruhusa ya kushiriki katika mikutano ya wazee wa kijiji na sherehe yoyote ile ya wanaume, huku wake wake wawili wakiishi kwa amani na kumlinda Gogo kwa mahitaji yake yote.
Wazazi yangu ya zamani umekubali kusema huyu mtoto yangu unataka kuenda kwa plani, umeoa yeye, siwezi kukataa.
Mila hiyo pia inamruhusu mwanamume kuoa mke mwingine iwapo mke wake ni tasa. Wanawake tasa wa kutoka jamii ya Wakalenjin hawakuachwa na wanaume wao, lakini kuolewa na wanaume wengine. Saida Swaleh, KTN Leo Wikendi.